Habari. Mimi ni Dr. Daudi kutoka Tanzanite Care. Leo nitazungumzia tatizo la kiafya ambalo linawaathiri wanaume na wanawake, lakini ni zaidi kwa wanawake. Maambukizi ya fangasi katika sehemu za siri. Maambukizi haya husababishwa na vijidudu mbalimbali kama Candida na Trichophyton. Tabia hatarishi ni pamoja na kutozingatia usafi wa sehemu za siri, kushuka kwa kinga ya mwili kwa sababu mbalimbali kama ujauzito, magonjwa ya VVU na ukimwi, magonjwa ya kisukari na matumizi ya dawa za kuzuia aleji. Wanawake wanaugua fangasi zaidi kuliko wanaume kutokana na matumizi ya dawa za kupanga uzazi, mabadiliko ya homoni na matumizi holela ya antibiotiki. Dalili za fangasi wa ukeni ni pamoja na kuwashwa kwa sehemu za siri, uke kuwaka moto, uke kuvimba, kutokwa na ute mweupe ukeni unaofanana na mtindi, na maumivu wakati wa kukojoa au wakati wa tendo la ndoa. Hata hivyo, si kila mtu mwenye maambukizi ya fangasi kwenye uke hupata dalili hizi. Baadhi ya watu wanaweza kuwa na maambukizi lakini hawana dalili yoyote, hali inayojulikana kama asymptomatic candidiasis. Matibabu ya fangasi ukeni hutegemea na ukali wa dalili. Kwa kawaida matibabu hujumuisha dawa za kupambana na fangasi kwa njia ya nje, mdomoni au dawa za kuwekwa ukeni. Ikiwa ugonjwa haukutibiwa mapema na kwa uhakika unaweza kusababisha fangasi sugu ukeni, maambukizi ya mara kwa mara, matatizo ya uzazi kama ugumba na kuharibika kwa mimba. Mwanamke anaweza kujikinga na fangasi wa ukeni kwa kuzingatia usafi binafsi wa sehemu za siri, kuvaa nguo za ndani zinazopitisha hewa, kuepuka kuvaa nguo moja ya ndani kwa muda mrefu, kuepuka njia za kupanga uzazi zinazotumia vichochezi vya homoni kama vidonge vya majira. Kuna dhana potofu kuwa matumizi ya sabuni zenye harufu na kemikali kali kusafisha uke kwa nje na ndani huweza kuzuia maambukizi na kutibu fangasi wa ukeni. Lakini hii sio kweli. Sabuni na kemikali hizo huathiri afya ya uke kwa kubadilisha usawa wa bakteria wanaofaa kwenye uke na kusababisha maambukizi zaidi na pengine hata fangasi sugu. Ni muhimu kutafuta matibabu ya kitaalamu punde baada ya kuona dalili. Pia kuwa na utamaduni wa kupima afya yako kila mara, kuepuka dhana potofu kuhusu afya kwa kuzingatia ushauri wa afya kutoka kwa wataalamu wa afya waliothibitishwa. Hii ni Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Karibu.